Mkurugenzi wa shule ya Taasisi Huria, taasisi ya Taasisi Huria, taasisi ya
Subiri, naomba nikusaidie basi. Naomba nikusaidie.
kwa kweli nisaidie.
Huyu ni tupo na mkurugenzi kutoka Brothers Academy, taasisi ya elimu hii hapa Tanzania.
Ehe, Huria, kumbe elimu sio shule nyie.
Sina maana tupo wote.
Kwa kweli asante, asante.
Aliharibiki jambo.
Na kila kona utakayotembea sasa hivi fuatilia ni shule, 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 shule. Yaani kila mtu anafuatilia, jamani shule gani mtoto wangu akasome, jamani wapi atapata ufaulu, jamani mimi nataka shule ambayo matokeo yanapatikana. Na mkurugenzi Robert Rwezaura huwa anasema hapa, jamani kuna mambo haya mawili yatakayomsaidia mtoto kuweza kupata matokeo mazuri ambayo ye mwenyewe anatamani na familia yake kwa ujumla pia inayatamani, yani ufaulu mzuri kwa ile mitihani baada ya kusoma kwa kitambo fulani.
Naam.
Lakini sasa huyu anasema mambo mawili, anasema mwalimu na mwanafunzi mwenyewe. Lakini sasa jana tukakaa kikao tukasema, na ile wale watu wanaomzunguka je, wao wana mchango gani kumsaidia huyu mwanafunzi kuweza kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri? Tukasema hata hili nalo tuliongee, mkurugenzi atusaidie kuweka mambo sawa, maana ndio
Na hapo niongezee, yani tofauti na watu pia kuna yale mazingira ya nyumbani. Tutakumbuka pia mkurugenzi alizungumza, ilikuwa ni Jumatano, kwamba tunaposema yani tofauti na wale watu kama baba, mama, sijui mjomba, vile vile yale mazingira yanayokaa pale nyumbani, kwa sababu kuna mazingira mengine mtoto anakaa mama ugomvi kila kukicha, tough time. Mtoto mwingine anakaa karibu kabisa na vilabu vya pombe, si unanielewa vizuri?
Nyie
Kwa hiyo ule utulivu wa akili yake wa kufanya mambo yake yale ya shule inakuwa ni ngumu. Kwanza mazingira tu yenyewe hayamsupport yeye kuwa na utulivu au yeye akili yake yote kuweka katika kile ambacho anakisoma. Mazingira yani yanamfanya yeye akazurure, mazingira yanamfanya yani awe jitu fulani tu korofi korofi, mwisho wa siku yani inakuwa ni tough time.
Kwa hiyo sasa mkurugenzi atatusaidia, na leo tuliwaambia juzi, ilikuwa ni juzi alivyokuja aka ya
Hiyo hiyo Jumatano ambapo ilikuwa ni Januari 4 pasina shaka, yalitangazwa matokeo ya kidato cha pili pamoja na ya darasa la 4, na kabla hata ya kuanza kipindi ndo tulipata yale matokeo.
ndio
Na kizuri pia kijana wake si kutoka Brothers Academy, ila huyu anatoka kwenye kiuno chake mwanaye yani.
ndio mtoto wake wa kumzaa katusua bwana.
Bwana yule bwana amefanya vizuri, yule mtoto amepata wani. Kwa kifupi masomo yote, na tulitaja idadi ya masomo hapa ambayo amepata daraja A.
Ndio.
Hisabati, sijui Bible knowledge, sijui commerce, sijui bookkeeping, chemistry, physics. Yani yale masomo ambayo unahisi ni pasua kichwa, yeye kwake akasema hata kwa kweli, kwa sababu mwalimu kanifundisha na mimi nimeweka jitihada, basi inabidi nifanye vizuri.
Ndio.
Huyo mtoto naye leo tunaye hapa kwenye studio zetu za EastAfricaradio.
We.
Kwa hiyo wewe mzazi mlezi unaweza ukamuita mwanao akasikiliza kwamba kuna kipi cha ziada ambacho Richard, yeye kwanza Richard alikifanya, pia wazazi pamoja na mazingira ambayo yanamzunguka yamepelekea yeye kupata matokeo ambayo ameyapata.
Babake na mamake. Ndio. Good. Kwa tutaongea na Richard kijana wetu.
Yusta, kwa kuongezea, bora alivyokuja, kwa sababu kuna wale ambao pia 14 waliandika matusi kwenye mtihani. Umeona eh? Kwani wenyewe wasogee tu karibu na redio zao wasikilize jinsi gani.
Sasa unadhani wanataka hata kusikia?
Hapana, wawepo tu wajione jinsi gani wao ni vilaza.
Sitaki.
Sisi tuliwahi kuwa na mwanafunzi mmoja tulimaliza naye standard 7.
Mungu wangu.
Yani ule mtihani wake kwanza tunaanzaga ile ya mock.
Ndio.
Ile darasa la 7. Alimchora mwalimu akamwandika na jina kwenye mtihani huo.
Ndio.
Alifanya hivyo. Namkumbuka yule mwanafunzi yani.
Mkurugenzi, haya yote wanayoyazungumza ni kutokana na mazingira huyu mtoto ambayo amekulia.
Naam.
Yaani sisi tunaomzunguka mtoto tuna mchango wote wa kumsaidia kupata matokeo mazuri. Tuanzie hapo hapo.
Ya, mimi ni washukuru sana kwa mada nzuri ambayo iko hewani leo.
Kia Mungu. Ndio.
Labda tuwakumbushe tu wasikilizaji ambao kwa bahati nzuri au nisite mbaya kwamba huenda ndo wanatusikiliza kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Ninaitwa Mwalimu Robert Rwezaura, ni mkurugenzi wa shule ya Brothers Academy, shule ambayo iko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Ilala huko mitaa ya Banana, lakini pia tuko Temeke, Mbagala Kuu Kichemchemi pale mkabala na kituo cha kulelea watoto cha Jeshi la Wokovu. Brothers Academy kazi yetu kubwa ni kufundisha vijana ambao walifeli mitihani yao ya sekondari. Sisi tunajishughulisha na watu wa sekondari.
Ndiyo.
Kama kuna mtu amefeli kidato cha nne, tunajishughulisha naye kwa maana anakuja kurudia mitihani ndani ya mwaka mmoja, anafanya vizuri mitihani yake. Lakini wale wanaomaliza kidato cha sita pia wakafanya vibaya kwa maana ya kushindwa kuendelea kwenda vyuo vikuu, tunajishughulisha nao tena. Lakini wapo wale ambao hawajasoma sekondari kabisa, wameishia darasa la saba au wamefika sekondari lakini wakakwama njiani, hawajamaliza masomo yao ya sekondari. Tunayo programu maalum kabambe kabisa inaitwa QT. Maana yake anafanya form 1 na form 2 ndani ya mwaka mmoja, alafu ule mwaka wa pili anafanya form 3 na form 4, anafanya mtihani wa taifa kidato cha 4, anaingia 5 na 6 mwaka mmoja, anaingia chuo kikuu. Kwa maana kwamba kidato cha kwanza mpaka cha sita Brothers Academy unatumia miaka mitatu. Mwaka mmoja unafanya form 2, mwaka wa pili unafanya form 4, mwaka wa tatu unafanya form 4, form 6, then ule mwaka wa 4 unaingia chuo kikuu na unapata mikopo na huduma zote za serikali kwa mujibu wa maelekezo.
Form 6.
Kwa hiyo ndo kazi yetu kubwa sana.
Ndiyo.
Nitaka niseme hivyo ili msikilizaji wetu ajue wanamsikiliza nani.
Na nani?
Lakini
Yeah.
Ndiyo.
pia tunalo darasa, kuna vijana wamemaliza darasa la saba wamefeli na umri wao ni mdogo, hawawezi kufanya biashara, hawawezi kulima, hawawezi kupewa kazi za uzalishaji, hawawezi kuoa wala kuolewa, bado ni wadogo. Na wapo waliofeli mitihani yao na hawajui pa kwenda. Sasa hivi wazazi wamechanganyikiwa mtaani, wajua wafanye nini. Sasa Brothers Academy tunalo darasa maalum kwa ajili yao na tunakaa nao ndani ya miaka miwili hadi mitatu wanamaliza masomo yao ya sekondari kidato cha 4 na wanasonga mbele. Ndo kazi yetu kubwa, na muhula sisi tumekwisha kuanza. Tumeanza toka tarehe 2, tunaendelea kupokea mpaka mwisho wa mwezi huu.
Ndiyo.
Na lakini pia tunazo kozi za lugha kwa maana ya English course pamoja na kompyuta.
Sawa sawa.
Sasa huu ni utambulisho tu ili watu watusikilize.
Ndiyo, ndiyo.
Tunahudumia Tanzania wote wa nchi hii, walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam na walioko nje ya jiji.
Na nje ya jiji la Dar es Salaam.
Walioko nje ya jiji ni kwamba tunazo hostel na hosteli nzuri zina uangalizi mzuri kwa ajili ya kuwahudumia watu watokao mbali na wanaoishi nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Tukija kwenye swali sasa la msingi kwamba ufaulu au matokeo ya mwanafunzi mazingira yanahusikaje? Nikienda moja kwa moja tukikumbushana huko nyuma, kipindi kilichopita tuliwaeleza wazazi kwamba ili mwanafunzi afaulu mwalimu ana mchango. Naona mmeongeza mada kwamba okay, mwalimu awe na mchango, mwanafunzi awe na mchango. Je, mazingira vipi?
Watu wanaomzunguka ehe.
Mazingira, watu wanaomzunguka.
Kwa kuwakumbusha ni kwamba tunaposema kufaulu manake mtu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kufanya mitihani na mitihani inatungwa kupitia mitaala kwa maana syllabus, na kila darasa lina mitaala yake.
Ndiyo.
Form 1 kuna mtaala, form 2, form 3, form 4. Sasa mwanafunzi anayejiandaa kufaulu maana kwamba anaenda kupimwa kwenye kile kitu ambacho alipaswa kukijua kwa kiwango chake cha elimu.
Ndiyo.
Kama alikuwa ni kidato cha 4, ina maana kwamba atapimwa kwa syllabus ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ikumbuke kwamba mtihani wa form 4 si maswali ya yale ya darasa la form 4, ni maswali kuanzia form 1 mpaka form 4.
Mpaka form 4.
Mtihani wa form 2 anapimwa kwa maswali ya kidato cha kwanza na kidato cha pili. Alafu kwa mtihani wa form 6 anatungiwa maswali kuanzia form 1 mpaka form 6. Humo katikati wanajiachia watunga mitihani. Yani wanaona wachomoe wapi waweke wapi. Manake wanakuwa na uwanja mpana wa kujiachia, kujimwaga kwamba tutunge wapi, kwa sababu eneo lote ni lake huyo mwanafunzi. Sasa kwenye kufaulu, mwalimu ndiye anayetafsiri zile ndoto, zile mitaala na anamtafsiria mwanafunzi, na mwanafunzi anapaswa kuelewa zile tafsiri ili awe tayari kujibu maswali ambayo ataulizwa na mamlaka ya kimitihani ambayo ni baraza la mitihani.
Ndiyo.
Sasa mwalimu kama ana nafasi kama dereva, ana nafasi kama kiongozi, kama shehe, kama mchungaji, kama padri, kama mzazi ndani ya nyumba, kama dereva kwenye gari, mwalimu ana nafasi ya kusimamia utaratibu na kumuongoza nini akijue. Mwanafunzi ana sehemu ya kuelewa anachoambiwa, ajue mipaka yake na kile kilichofundishwa akipresenti vipi. Sasa kusoma kunahitaji mazingira. Ni sawa sawa na mnyama kama ng'ombe vile, unapotaka kumkamua lazima umlishe. Huwezi kupata maziwa ndani ya ng'ombe kama hajakula nyasi za kutosha, hajapata zile virutubisho, hajapata maji, hutopata chochote.
Ndiyo.
Hasa mwanafunzi akishakutana na mwalimu mzuri na yeye akawa na mazingira, na akawa akajituma akasikiliza, lazima mazingira yanayomzunguka yamsapoti. Naposema mazingira ni pamoja na binadamu anaoishi nao kila siku, ni pamoja na wanafunzi wenzake Wale anaojihusisha nao, wale mafriends wale, ile kampani yake lazima iwe supportive.
Good.
Lakini pia mazingira ya nyumbani anakotokea yeye. Unajua sisi wazazi wakati mwingine tunadhani tukishamdampo mtoto shule tumemaliza.
Inatosha.
Lakini mzazi una nafasi yako katika kumwelekeza nini akifanya. Kule shuleni ni kazi kazi, nyumbani lazima umjenge pia kisaikolojia. Lazima pia umpe hope na kwamba yeye ni mtu mwingine katika ulimwengu unaokuja. Lazima umweleze kwamba yeye anaenda kuwa wa maana kwenye taifa hili kwake yeye mwenyewe na familia yake ijayo. Lazima umweleze kwamba atakuwa na familia, sio? Lakini pia atakuwa ni mtu anayetegemea kwenye nchi hii.
Ndio.
Lakini pia pamoja na hayo lazima kusoma ni process. Sio atoke shule alafu nyumbani ashinde anaangalia
Mwenzangu, mwenzangu.
Anacheza migemu mama.
migemu, anashinda kwenye TV, hana muda kujisomea. Hiyo sio sawa, kwa sababu kusoma si swala la kulala na kuamka.
Analala tu.
Kusoma ni process, ni hatua. Kuna procedures kwamba lazima uwe na muda kumsikiliza mwalimu, lazima uwe na muda kujisomea, lakini lazima uwe na mazingira pia ambayo yanakusupport. Nyumbani lazima sisi wazazi tuwe ni vyanzo vikubwa vya kuambia watoto wasome, wasomeje, wanapokuwa wanasoma, wamsikilize nani, waache nani, wawe marafiki na watu wa aina gani, wamwepuke nani, wamwepuke nini, wasifanye nini, ili yale wanaofundishwa yaweze kuwasaidia na yawasaidie. Maana yake kama mtoto anasoma alafu yeye ni rafiki ya wanywa bangi, wavuta bangi, yeye ni rafiki ya vijana wa kike wanaodhani kwamba ni muda wao kuingia kwenye masuala ya mapenzi wangali bado ni wadogo, si ndio?
Ndio.
Kama anasoma lakini yeye unamwambia swala la rafiki aokote okote tu, lakini pia yeye humjengi kwa ajili ya future yake, huyo mwanafunzi ambaye ni mtoto hawezi kufika mbali, hawezi kufanikiwa. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sana, lazima kuwepo darasa nyumbani, shuleni na kuwepo darasa nyumbani.
Hapo nikushikilie mkurugenzi. Hayo mambo ya darasa nyumbani inakuwaje?
Yaani na hapo mshikilie, yaani tukirejea mimi swali langu nitaanzia hapo.
Ufaulu mzuri darasani. Mkurugenzi wa Brothers Academy Robert Rwezaura anatuambia nyumbani panatakiwa kuwa kama darasa.
Kuwe na darasa na
Karibu mkurugenzi.
Mimi nikushukuru sana kwamba tuliachia kueleza wasikilizaji wetu kwamba watoto wetu pia ili wafikie malengo au wanafunzi wafikie malengo, darasa hawapasi kuacha uko shuleni, kwamba ndio wamefundishwa na walimu, wamekaa darasani na wenzao, wamediscuss, lakini anaporudi nyumbani lazima pia pamoja na mambo mengine kuwepo na darasa kwa ajili ya kureview.
Ndiyo.
Kusoma ni process. Process ni mnyororo. Mnyororo unaunganisha doti kwa doti.
Kwa doti.
Kwa hiyo kama mnyororo, kama kuna bridge, kama kuna mahali umekatika, maana yake ile dhana kuitwa mnyororo utakuwa haipo tena.
Haipo.
Sasa shule au kusoma ni kama mnyororo. Ni process. Process ukiweka mahali kukawa na bridge au bonde au ufa, manake ile process imekata. Sasa nasema na mzazi au mwanafunzi au msikilizaji anayesikiliza kwamba ili mafanikio yawe mafanikio, mwanafunzi anapaswa kusoma mahali, kwa sababu binadamu tunaambia tufanye kazi muda wote, sio? Sasa kazi ya mwanafunzi ni kusoma. Kwa anapaswa kusoma akiwa nyumbani, akiwa shuleni, anapaswa kusoma akiwa nyumbani. Nikisema nyumbani maana yake ni nini? Nyumbani kuwe ni sehemu ya kureview, lakini nyumbani pia mzazi iwe ni sehemu ya kuemphasize, iwe ni sehemu ya kusisitiza, kukumbusha, kwa sababu kule shule mwalimu anafundisha wanafunzi wengi kwa ujumla. Anatoa mausia ya jumla, lakini nyumbani wewe mzazi mlezi ndiwe unayemshepu mwanao, kwamba kulu umefundishwa kwa pamoja, huenda akapata mapenzi na mahaba ya jumla, lakini mtoto kama mtoto anahitaji kupata mapenzi personal, kwamba okay, kumbe mimi nasoma, lakini kumbe natarajiwa, kumbe nategemewa, kumbe mimi ni mtu fulani anayekuja, kumbe hawa wote naona wamefanikiwa, ni viongozi, ni watu maarufu, kumbe ninaweza kuwa kama wao na zaidi ya wao, si ndio?
Good.
Sasa yote hayo anaweza asiambiwe na mwalimu darasani, kwa sababu mwalimu ana syllabus, mambo mengine ni ziada.
Ndio.
Sasa nyumbani sisi tuko tunaenda zaidi ya syllabus, kwamba pamoja na kufuata haya Lazima mwambie mtoto kwamba nimekupeleka shule usome darasani, lakini mwanangu nataka uwe hivi na hivi na hivi. Na wakati mwingine unampa fursa, unatakaje wewe? Unataka kuwaje? Mimi kijana wangu nadhani ishabadilika mara mbili.
Huyu hapa njoo, njoo Rich, njoo,
Mara ya kwanza.
Kabla ya hapo, nilikuwa natamani mkurugenzi angezungumza na wazazi ambao mtoto akitoka shuleni basi yeye ndo ataenda kutembeza maandazi, ataenda kutembeza mihogo, hapati hata, yani yeye mwenyewe kumsimamia hawezi.
njoo. Nyie, nyie.
Basi hata ule mtoto mwenyewe akitaka kujisomea amenyanyuliwa akafanye shughuli mbalimbali za kuingizia kipato familia. Naomba uzungumze na mzazi huyo.
Sawa.
Ni makosa kwetu sana wazazi sisi ambao tunaweza tukadhani watoto muda wa kusoma wanapaswa kufanya biashara. Unajua kuna mgawanyo wa kazi. Siku ambayo baba utaruhusu mama afanye kazi yako, basi unakosa sifa za kuitwa baba ndani ya nyumba.
Kweli.
Ehe.
Sifa ambazo mama utataka kuitwa baba, then kuitwa mama unapoteza sifa. Kwa sababu kuna sifa za mama na kuna sifa za nani? Za
Za
Za baba.
baba.
baba,
Sasa lazima ukubali kuwa na sifa za unazostahili wewe, kwamba wewe ni baba kuwa baba, wewe ni mama kuwa mama, wewe ni mwanafunzi kuwa
Kuwa mama.
Kwa mwanafunzi
mwanafunzi. Mwanafunzi ana wajibu wake. Sasa kama baba, kama mama, watoto wetu wanapokuwa likizo, wanapotoka shuleni, wanapokuwa mazingira manyumbani, lazima tuwahamasishe na kuwaeleza kwamba wao ni wanafunzi. Muda wa shule ukiisha, wataopti na kuadapt maisha mengine.
Sawa sawa.
Inatosha.
Yeah.
Haya, Richie, Richard Robert Rwezaura. Nyie.
Triple R.
Jamani, Triple R.
lakini tumeshaona ya kwamba Richie amerithi kutoka kwa baba.
Ehe. Ehe.
Manake mazaga yapo ya kutosha.
Kama yote. Ehe, Richard, tuambie.
Naam, kwa majina naitwa
Kwanza hongera.
Kwanza hongera kwa kutusua 1 point ngapi?
7.
7.
Point 7.
Asante.
Ehe, masomo gani kwa haraka haraka?
Masomo kuna physics, kemia, hisabati, geography, Bible, biology,
A. Ehe.
Bookkeeping.
bookkeeping, civics, Kiswahili, English.
Commerce. Kwa hiyo yote umepata A.
Yeah, masomo yote 12.
A.
Asante.
Yeah.
Bwana, mazingira nyumbani yakoje?
Siku zote baba amekuwa akinitengenezea mazingira ya kupambana na namshukuru sana kwa sababu tangia kwanza mwanga nianza kuona nikiwa darasa la 5.
Eh?
Nikiwa la 4 baada ya matokeo ya NECTA kwa kweli alikuwa anakatisha tamaa. Kwa hiyo baba akaanza kunitafutia sehemu ambapo naweza nikapata walimu wanaoweza kunifundisha na kuwa vizuri katika academics.
Okay.
Akanipeleka Brothers Academy ambapo kuna walimu wazuri, kwanza walimu wanaofurahi kufundisha. Yaani ukiachana career ni walimu wanaopenda kufundisha.
Huh?
Wana
Wow.
Yeah, yani
mapenzi na kazi yao.
Brothers Academy hao.
yeah, wameka, yani kufundisha ni kama maisha yao tayari. Hata kuambia kuacha ualimu ni vigumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo la 5, la 6 nikaendelea kupambana mpaka namaliza la 7. Nikipindi nasubiri matokeo nikamwambia baba, kwa kweli mimi nikiwa katika hali ya kusoma hiyo la 7, masomo yaliyonisumbua sana yalikuwa masomo ya sayansi. Nikamwambia, mimi nataka kufaulu sayansi, lakini akaniambia sayansi imegawanywa, kuna physics, kemia na biology. Nikamwambia baba, hayo hayo nataka kumaliana nayo hichi kipindi cha pre-form 1 ya ilikuwa physics, kemia, math, geography na
Wakati nasubiri
Biology.
chemistry. Yeah,
Kwa hiyo ukarudi tena Brothers Academy.
nikarudi na Brothers nikamwambia baba, nataka kukomaliana nayo haya haya. Ya hata nikienda shule basi nisipopata jina kwenye masomo mengine basi kwenye haya ya sayansi, kwa sababu najua ya future yangu imelai pale na ya imelai pale.
Ehe. Ujenge jina lako nyie. Kwani unataka kuwa nani baadaye?
Mimi baadaye nataka kuwa engineer, na sio tu engineer, hata kuanzisha kiwanda cha magari ya
Ehe. Ah.
Wow.
hivyo.
Ehe.
Ya. Sasa kipindi nasubiri matokeo yakatoka, bahati mbaya zaidi zikaja B mbili. Ya, lakini namshukuru Mungu kwenye masomo ya sayansi nilikuwa nimefanya vizuri.
Ehe. Good.
Ya, mpaka naingia form 1 nikaendelea kupambana hivyo hivyo na sogeza sogeza. Na nilikuwa naongozea physics, kemia, biology. But ya.
Unawaburuza shule pale, wacha. Nyumbani mazingira yakoje? Yametengenezwaje?
Nyumbani baba amejaribu kutengeneza chumba fulani maalum kama naweza kusema home library, ambapo amejaza vitabu tofauti, sio vya academics tu bali hata hivi vya waandishi wakubwa wakubwa kama kina Ben Carson.
Ehe.
Ya, kwa
Ben Carson ndo nani?
Dada wewe naye useme.
Aseme, mwacheni aseme.
Mwandishi mkubwa mkubwa.
Ehe.
Ben Carson ni daktari bingwa wa tukiongelea kuhusu Hii mifumo ya nervous system hizi.
Ehe.
Ya, yeye amespecialize sana pale na amekuwa daktari bingwa kwa sababu ni daktari wa kwanza mweusi kufanya kutenganisha watoto wawili walioungana.
Asante. Asante.
Kwa hiyo yani awali nilikuwa nataka
Mtajie kitabu kimoja akakitafuta asome
So,
kitabu kimoja
cha Ben Carson,
Usisumbuke mwanangu,
nachokijua
maana si msomaji wa vitabu.
hatasoma.
usisumbuke. Sio kwamba sitasoma.
Ehe.
Kusoma nitasoma.
Lakini
Alafu watoto mnikome nyie. Ndio.
Tuendelee.
ya hapo awali nilikuwa yani, kwanza mimi niko motivated na watu fulani. Kuna pambanaji wengi, nikiangalia huku namuona Elon Musk, nikiangalia huku namuona Ben Carson.
Ehe. Ndio.
Ya, kwao nakuwa motivated. Alafu ukifuatia biography zao zina kuencourage kwa sababu sehemu walipotoka ni wewe ulipotoka pia.
Kama wewe yani Mtanzania wa kule nani Tandale.
Ya, kwa sababu inawezekana. Na hapa
hivi kuna changamoto gani Richard unakutana nazo kwenye masomo yako?
Bwana.
changamoto zipo nyingi.
Sasa ile itakuwa iwe kwa kumalizia.
Yeah.
Ehe.
Changamoto zipo, mimi kama mwanafunzi sema inahitaji perseverance kwa sababu nikiwa natoka pale ule tusheni pale unasoma, unafika pale mapema sana.
Uvumilivu.
Kwa hiyo mpaka pale saa 1 naanza kusoma.
Ndio. Kwa hiyo nidhamu ya muda, uvumilivu, na ulikuwa unapata siku za mapumziko, umesema ulikuwa huna holidays.
Yeah. Mimi sina holiday.
Asante sana.
Hatari.
Shukrani, shukrani. Jamani, ngoja turudi tu kwa mkurugenzi hapa tumalizie.
Sina holiday.
Kwa hiyo unatuambiaje mkurugenzi, tumalizie 5 na itakapofika saa ya pili tutaizungumzia vizuri sana Brothers Academy. Ehe.
Mimi niendelee kuwashukuru wasikilizaji ambao wanatusikiliza.
Ndio.
Actually kutusikiliza pia ni swala la kuwapongeza kwa sababu mwingine angeweza kukaa na kusikiliza akafanya mambo yake, lakini wapo watu ambao sasa hivi wameacha shughuli zao wanatusikiliza sisi.
Ndio. Ehe. Umeona eh?
Wanatusikiliza.
Niwakumbushe wazazi kwamba huu ndo mwaka mpya umeanza na ni mwaka wa masomo umeanza, kwa niwaombe wazazi na wasikilizaji wetu kwamba hata kama alifikiri haiwezekani, hata kama mwanaye alisoma na akafeli, kumbe inawezekana kusoma na kufaulu.
Ehe. Kufaulu.
Sisi Brothers Academy kazi yetu kubwa ni kuwarudishia watu matumaini wale ambao matumaini yao yalivunjika.
Good.
Ndio maana tunadili na wanaorudia mitihani kidato cha 4, tunadili na wanaosoma elimu ya sekondari kwa miaka 2, tunadili na wanaosoma 5 na 6 kwa mwaka mmoja, tunadili na pre-form 5 pamoja na masomo mengine, hasa wale ambao wamekwama njiani.
Sawa sawa.
Walimu ni wazuri, tunao wa kutosha, na niseme hivi, wawai tuweze kufufua matumaini yao.
Shukrani sana. Umetisha mkurugenzi.
Ya, asante sana.
Shukrani sana.